Tunamsaka askari namba F 4987 Sergeant Rogers wa kituo cha polisi Ipogolo na askari wa jeshi la akiba kwa maana ya mgambo aitwaye Thomas Mkembela kwa tuhuma za mauaji ya Nashon Kiyeyeu miaka 23, mkazi wa Nyamuhanga manispaa ya Iringa. Chanzo cha tukio hili ni kwamba inadaiwa tarehe 14 ambayo ni jana, Sergeant Rogers alipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye hakumtaja kwa jina kwamba mwananchi huyo anamtuhumu mtu huyu marehemu Nashon Kiyeyeu kuwa amemuibia simu yake. Sergeant Rogers kwa kushirikiana na huyo mgambo walimtafuta na kumkamata mtuhumiwa, na inadaiwa walimpiga, na walipoona amepoteza fahamu walimpeleka hospitali moja ambayo ni binafsi, lakini baadaye walipoona amezidiwa zaidi walimpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, na baada ya kupokelewa na madaktari, madaktari walibaini kuwa Nashon alikuwa ameshafariki dunia. Lakini tangu marehemu wanakamatwa na askari Sergeant Rogers na mgambo, hapakuwa na taarifa yoyote kituo cha polisi ambayo ilikuwa imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameibiwa simu. Lakini pia Sergeant Rogers baada ya kuwa amepata hiyo taarifa na kuanza ukamataji, baada ya kupokea taarifa hiyo hakumshauri pia yule mtoa taarifa ya kuibiwa simu kwamba alitakiwa kuripoti kituo cha polisi tukio hilo, na badala yake alijipanga kazi yeye mwenyewe kinyume na utaratibu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, Sergeant Rogers na askari mgambo walitoweka na kukimbia ambapo hapajajulikana mpaka sasa. Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi mkoa wa Iringa tunaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa hao wawili pamoja na kusambaza taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni mikoa jirani na kwingineko. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi kwa yote atakayemuona Sergeant Rogers kwa sababu anafahamika, na pia mgambo ambaye anaitwa Thomas ambaye pia anafahamika, popote pale asite kutoa taarifa ili kusudi tumkamate na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwa maana ya kukamilisha jalada na kufikisha mahakamani. Katika hatua za upelelezi, timu yetu ya upelelezi ilichobaini ni kwamba marehemu alikuwa anaonekana na michubuko upande wa bega la kulia, lakini pia kwenye midomo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kulikuwa na shambulio, na tunaamini kwamba kwa sababu aliyemkamata ni huyo mtuhumiwa Rogers ambaye ni askari na ndio aliyetoa taarifa kwa mkuu wa kituo kwamba huyu mtu ana tuhuma ya wizi wa simu, lakini asitoe taarifa kituoni cha polisi. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba ni yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa naye, na wakati mtuhumiwa amekamatwa alimpigia simu baba yake kumjulisha kwamba nimekamatwa na askari na pelekwa kituo cha Ipogolo. Lakini baada ya kufuatia kituo cha Ipogolo, babake alikuta pale kituo cha Ipogolo hakuna mtu huyo, na huyo askari Rogers aliyekuwa amefanya ukamataji hayupo. Kwa hiyo mpaka muda ule anatafuta huyo mtuhumiwa, baadaye alizima simu, huyo askari alizima simu akawa hapatikani, lakini jitihada za kumtafuta zinaendelea. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kwa sababu yeye ndiye aliyemkamata na alitoa taarifa kwa mkuu wa kituo, lakini pia yule muhanga mwenyewe ambaye ni marehemu alitoa taarifa kwa baba yake, tunaamini huyu Rogers alivyokuwa naye shambulio limeanzia kwake, lakini vinginevyo kama tutabaini vinginevyo, lakini taarifa ya kwanza ya awali ni hiyo.
Majina naitwa Rukia Shabani Mlenga, mwenyekiti wa Nyamuhanga B, mtaa Nyamuhanga B. Mimi taarifa ya huyu mtoto kukamatwa niliambiwa na baba yake leo hii asubuhi. Ilikuwa kama saa 2 hivi. Akanipigia simu kwamba kijana wangu amekamatwa Nashon. Nikamwambia sawa, kwa kosa gani? Akasema inaonekana kwamba kuna binti walikuwa wameongozana amedondosha simu. Vile alivyodondosha simu ndio yule binti anasema huyu aliyekuwa nyuma yake inawezekana ndio ameiokota ile simu. Baada ya kurudi kumuuliza yule kijana akawa anakataa. Na sikumuuliza ni siku gani kwamba alipodondosha hiyo simu. Lakini jana ndo anasema walimfuata kituoni anakofanyia bajaji kule Miomboni, ndo wakamchukua, na alienda kumchukua, alienda Thomas. Thomas alivyomchukua ndo akampeleka kituoni. Alipoenda kituoni pale kwenda kuuliza, ameambiwa hapo Ipogolo. Aliambiwa huyu kijana hapa hayupo, huyo mtoto wako unayemtafuta. Jana hiyo wakaambiwa ndio waje leo asubuhi. Leo asubuhi baba akapandisha kule mjini. Alipofika mjini akaambiwa na pale hayupo, lakini akapewa namba ya OCD ili aendelee kuwasiliana naye. Mwisho wa siku yule baba akasema ameambiwa kwamba yule mtoto yupo mikono salama, yupo Tosa huko mikono salama. Kwa hiyo mimi nikamwambia yule mzee, basi nashukuru kwa taarifa, ila utakachoona kinaendelea utanitaarifu. Sijawahi kusikia malalamiko ya aina yoyote na kwamba ana tabia ya wizi kijana yule, hapana, hana tabia ya wizi. Na mimi nimekuwa kiongozi miaka 15, nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Miaka hiyo 5 iliyopita nilikuwa mwenyekiti na nimerudia tena mwenyekiti, lakini sijawahi kupata taarifa ya huyo kijana.